Tujenge mapenzi ya dhati. Mama alipata shida sana mpaka wewe umezaliwa, na ndio maana Allah anapiga mfano wa hili, sawa eh? Ukisoma kwa sura Maryam, jinsi mama Maryam alivyopata uchungu wakati anataka kujifungua mtoto Nabii Isa. Anasemaje kwenye sura Maryam? Allah anasema faajaaha almakhadhu ila jidhi nakhla. Uchungu ulimpeleka kwenye shina la mtende. Qalat, akasemaje mama Maryam? Ya laitani, ole wangu, mitu kabla hadha kuntu nasiya mansiya, ole wangu ningelikufa kabla ya kukutana na haya niliyoyakuta, kwa sababu ya uchungu. Uchungu wakati wa kujifungua huu ameupata wazazi wenu, na nyinyi wote hapa mnatarajia kuitwa mamama, mtakutana nao, sawa eh? Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba mama amebeba mimba katika hali ya shida mpaka anakufika anakuzaa, na ndio maana nikasema mwapende wazazi wenu, mpendane. Lakini chengine naomba nigusie swala moja zito ambalo ni janga katika nchi hii la udhalilishaji wa kijinsia. Kuna wimbi kubwa la udhalilishaji wa kijinsia ambalo sasa hivi ni miongoni mwa changamoto ambazo zinaikumba serikali zetu hizi, kule Zanzibar na hapa Tanzania bara. Kuna udhalilishaji, utelekezaji, ukatili unafanywa na baadhi ya watu ambao wamekosa maadili. Wamekosa nini? Maadili. Ni maadili. Na ndio maana wanawadhalilisha, wanateka mpaka watoto wadogo, wanafanya vitendo ambavyo Mungu havipendi. Sasa na hili ni jambo ambalo tunalikemea vibaya sana. Tunapenda kutoa elimu ya kushirikishana katika malezi ili kila mmoja aguswe na hili, aone kwamba hili ni tatizo na ni janga la taifa. Tuwe na ulinzi wa watoto wetu, na sisi tukiwa hapa tusiwe na tabia za kutoka toka hovyo, tukarandaranda hovyo. Ijapokuwa shule imejengwa vizuri, lakini wanafunzi mwanafunzi anataka kaona mlango kwa wazi akaamua kuchoropoka. Kweli sikweli mwalimu? Akasema ngoja niende kidogo pale, matokeo yake umepotea, hujulikani umeenda wapi. Sawa eh? Sasa kuna udhalilishaji wa kila aina. Kuna udhalilishaji, utakuta ndio udhalilishaji, kuna ubakaji, kuna utoroshwaji wa watoto, kuna ulawiti, sawa, kuna mashambulio ya aibu na makosa kadhaa wa kadhaa, ambayo haya yote hayakubaliki kwa mujibu wa sheria zote. Kwa hiyo tutambue kwamba kuna wimbi la udhalilishaji na wanaodhalilishwa 80% ni wanawake. 80% nani? Wanawake. Kuna sasa sisi wanawake tusiwe sehemu ya kupelekea kuwa tunadhalilishwa, tusichangie udhalilishwaji, tusichangie udhalilishwaji. Kuchangia udhalilishwaji wa kijinsia ni kupi? Ni kule kushawishi we mtoto wa kike, wewe mwanamke, wewe mama, ukashawishi, sawa, ufanywe hivi vitendo. Manake ikiwa umejistiri vizuri, basi mwanamume hatakutamani kama umejistiri vizuri kabisa, sawa eh? Lakini leo ukitembea nusu uchi, si watu kuangalia? Kama alikutupia jicho mara moja, ataangalia na mara ya pili na mara ya tatu, anaongea na nafsi yake. Mara mwanaume amebadilisha maamuzi, anaondoka na wewe, sawa eh? Lakini hata kama mwili umejaajaa vipi, kama itakuwa umevaa kwa kujistiri, basi hata mwanaume akikuangalia hata kuangalia mara ya pili. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, msikaribie zina. Hii msikaribie zina haikuja kwa wanaume peke yake, hii aya imekuja hata kwa wanawake, kwa sababu unapotembea uchi unaikaribia zina. Si unamshawishi mwanamume akuangalie zaidi ya mara moja, si ndio? Unashawishi, unamfanya mwanaume ashawishike akuangalie zaidi ya mara moja, lakini unamfanya mwanaume achukue hatua.
Za kukutafuta, achukue hatua za kukufuatilia, achukue hatua mwisho za kukufanyia matendo ambayo hayakubaliki kisheria. Sawa? Wala takrabu zina, maana yake jicho linazini pia. Likiangalia mara moja, mara ya pili, mara nafsi inabadilika. Lakini utakapokuwa umejistiri, maana yake wewe hujakuwa sehemu ya ushawishi. Tujiepushe na hivyo vishawishi. Tutakuwa tunakimbia haya makosa ya udhalilishaji wa kijinsia. Serikali imeweka adhabu kubwa sana ya wanaotenda haya makosa, lakini bado yanatendwa kwa sababu inaonekana na sisi pia tunachangia kufanyiwa kwa haya matendo. Tukijistiri vizuri, basi tutakuwa tunachangia kujiepusha na haya matendo, tutakuwa tuko mbali na haya matendo ya udhalilishaji. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tubadilike, tubadilike sana. Hali imekuwa ni mbaya, maadili yameporomoka sana. Tusishawishi uwepo wa hivi vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia. Tutambue kwamba ni janga la taifa. Sisi kazi yetu ni moja tu, ni kushughulikia masomo, tukatengeneza maadili.